Kiba tuko na Hamisi, Hamisi Actor. Inakuwaje mzee wangu?
Poa poa, shwari kama kawa.
Kama kawa. Hivi leo tunaondoka tunamshabikia nani hapa? Kuna Bad Nation pamoja na Sholo.
Mimi Mario.
Mario, Bad Nation. Ehe, unaonaje maendeleo ya Bad Nation tangia imeanza ligi kwenye fuzu, mechi zilizofuzu zilizopita?
Maendeleo tunaona kama tunavyoona sana.
Ndio. Labda watu walitegemea kuona kwa Lamata na sio kwa huku kwa Bad Nation.
Nakujaga
Sababu za kuja Bad Nation za
kwa Lamata, nakuja kwanza mimi timu Lamata, alafu ndo nakuja Mario.
Sijakuelewa. Je, siku ikicheza Lamata na Bad Nation inakuwa wewe unakuwa wapi?
Lamata.
Kwa hiyo Lamata asipokuwepo Bad Nation.
Kama ni Yanga sipokuwepo na kwa Azam kama kawaida.
Sawa, unazungumziaje ushindi wa jana baada ya kuona Lamata wamepata ushindi kupitia matuta, dakika za mwisho kabisa za jioni?
Mimi nimefurahi binafsi na ndio hivyo inavyotakiwa.
Ndio.
Yeah.
Na leo Sholo Mwamba mnamwambiaje? Maana Sholo Mwamba unajua The Rock ni timu ambayo ina jitihada kubwa sana, inaonyesha kiwango kikubwa sana.
Mimi kama CEO wa Miss Toto ama Miss Actor nataka nione mambo makubwa kwa sababu ndo nimeingia hapa karibuni, nataka niingie uwanjani kule nikayaone mambo makubwa. Yeah.
Ikitokea leo Bad Nation imefungwa, Bad Nation ikatokea leo imefungwa, kwamba haiwezi kufungwa.
Shika dabu. Haiwezi.
Eh?
Haiwezi.
Unasemaje Hamisi?
Haiwezi.
Kwa vigezo gani?
Mimi CEO wa Miss Toto haiwezi kufungwa.
Unajua yule kocha wao sasa hivi alikama umemtoa kwenye jitu, jitu zimetoka.
Narudia hivi, mimi kama CEO wa Miss Toto, Miss Actor haiwezi kufungwa. Nisikize mimi.
Lakini Hamisi, kwa kumalizia nikurudishe nyuma kidogo tuweze kukata utepe kuhusiana na hii story. Nataka nipate take yako. Usiku wa tuzo wewe na Dora mliambatana kwenda kumpa tuzo Asma. Lakini Asma aliingia pale kwenye stage lakini hakuonesha respect kwa nyinyi ambao mlikuwa mnampa tuzo. Labda kwa mashabiki ambao wanakuwa na sintofahamu comment za huku na huku. Hebu ongea kitu kuhusiana na ile tukio wewe na Asma na Dola siku zile.
Unajua katika ile swali lilivyotokea, Dola hajaongea wala mimi hujaniona nikiongea, wala mhusika hujamuona alichofanya, hujamuona akiongea. Kwa hiyo vitu vingine inabidi upige brush, mambo mengine yaendelee.
Lakini vipi mna ukaribu au hamko sawa wewe na Asma?
Kwa nini tusiwe sawa? Tuko sawa. Siwezi kugombana na mtu mimi maisha yangu yote. Nipambane na maisha yangu, nipambane na kula kwangu, nipambane na kuiweka sawa Miss Toto, nipambane kulipa kodi ya nyumbani kwangu na dukani ofisini kwangu kwa Miss Toto, nipambane kusafiri nijue naifanyaje biashara yangu kuwa kubwa. Bado nipambane na uadui na mtu. Sina uadui na hajawahi kunikosea, uweze amini.
Hamisi, lakini wanasema kama aliwadharau hivi.
Hajawahi kunikosea.
Kitu sio sawa.
Mimi angenikosea ningeona nini? Hajawahi kunikosea.
Kwa alichokifanya siku zile.
Hajawahi kunikosea.
Hakija kuumiza.
Mimi nakwambia hajawahi kunikosea na sitoweza kunani nimchukie kwa nini? Hajawahi kunikosea.
Wewe na Asma mnaongea?
Tunaongea. Kwa hiyo tusiongee.
Hii tangia ile tukio lilivyotokea kupeana tuzo pale.
Nakwambia hivi, mimi kama CEO wa Miss Toto hajawahi kunikosea. Hajawahi kunikosea dada watu.
Lakini comment, ukiachana comment za watu mitandaoni bwana, ile kitu kama amewadharau kwa mashabiki unaweza kuambia kitu gani labda?
Ngoja kidogo naongea na simu ya tajiri, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Halo. Mbona kama una mengi hivi? Una nini?
Tajiri bado anavuta line Hamisi actor.
Nakuja. Nakuja. Nakuja my sister. Nakuja, nakuja. Nakuja, nakuja, nisamehe mimi. That's it. Mambo mengine.
Hamisi, kwa kumalizia, kwa wasioelewa labda ambao wanaona kama wewe hamko sawa na Asma.
Pochpochi usizimalize basi. Oya, pochpochi asizimalize huko. Asizimalize maana zimetoka mpaka nimeshtuka. Maokoto usimalize.
Hamisi, kwa mashabiki zenu huenda ambao wanajua labda kama hamko sawa, labda mlikuwa hamuelewani, labda kwa kuweka sawa tu.
Bro, mimi mtu mzima ndio maana nakwambia hivi, mimi hajanikosea yule binti. Mtu akinikosea mimi lazima nitasema. Hajanikosea.
Kwa ambao wanaona kama aliwadharau.
Hajanikosea bwana wewe, binti naweza kazauliwa. Wewe mpaka nimefika hapa naitwa Miss Actor, Miss Toto. Wewe unajua nimepitia mambo mangapi?
CEO watoto.
Wewe unajua nimepitia kashfa ngapi mpaka kufika hapa? Mpaka leo namiliki vitu vyangu, unajua nimevipataje? Kwa hiyo hamna kitu kinachonibabaisha halas ndugu yangu.
Lakini Hamisi, tunaona masta wenzako wanaingia kwenye ndoa. We ndoa lini ndugu yangu? Tuweke mke ndani.
Mpango unakuja. Naoa soon. Soon mwaka huu inshallah uishi.
Unasema?
Mwaka huu inshallah uishi.
Acha.
Mwaka huu inshallah hauishi.
Mwanamke wako ana umbile gani?
Naoa soon. Sikiliza wewe. Uzuri watu weusi. Tunapenda vitu vyeupe. Mimi napenda vitu vyeupe.
Ndio.
70% watu weusi wanapenda wanawake weupe. Kama naongea uongo nisemeni hapo. Watu weusi wanapenda wanawake weupe. Warefu. Osho na lini mwanaume mfupi akati
Kwa hiyo mwanamke wako amekupita ule.
akanipita kidogo. Sasa mkubwa anataka niwe na yeye hapa. Tukizaa mtoto sasa anakuwa huku, hebu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.